Wa an Samura, hadithi ya 160. Wa an Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu qala sallaitu waraa an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin matat fi nifasiha faqama wasataha. Sahaba huyu anaitwa Samura anasema ya kuwa aliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala mraatin, wakiwa wanaswalia maiti ambaye ni mwanamke wa kisahaba huyo, matat, aliyekufa, fi nifasiha, katika ile hali ya kuwa baada ya kuzaa akiwa anatokwa na nifasi akafa. Faqama wasataha, akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa kumswalia yule maiti katikati yake. Hii ni sunna, na kama ni mwanaume yatakiwa usimame kichwani ikiwa umeelekea kichwa, lakini kama ni mwanamke unasimama katikati kama ilivyoelezwa kwenye hadithi hii. Hadithi hii inazungumzia masala ya kumswalia maiti. Hadithi hii yazungumzia kuhusu masala ya kumswalia maiti, na kwa ajili hiyo tutaeleza baadhi ya mambo yanayofungamana na swala ya maiti. Kwanza kabisa, kumswalia maiti ni lazima, ni fardhu kifaya, kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha jambo hilo kwa hadithi nyingi sana, ikiwemo hadithi ambayo Mtume aliambia maswahaba, sallu ala sahibikum, kwa sababu ya kuwa sahaba huyo alikuwa amechukua kitu katika ghanima kabla kugawanywa ghanima katika vita vya Khaibar. Mtume alisema hivyo, sallu ala sahibikum. Mtume akawa hamswalii, lakini akaambia maswahaba kuwa ni lazima mswalie kwa sababu ni Muislamu, licha ya kuwa mimi simswalii. Na pia Mtume ashaye kusema maneno haya wakati fulani, kwa kuwa alikuwa anataka kumswalia sahaba aliyekuwa na deni. Kisha alipogundua kuwa na deni, baada ya kuuliza nilikuwa ni dinari 2, akasema sallu ala sahibikum. Kwa mahali shahidi katika maneno hayo ni kuwa Mtume alisema sallu, na ni fi'lu amri, wal amru yaqtadi madha alwujub. Kwa hivyo yeyote ambaye ni Muislamu, sawasawa awe ni mwanamke ama mwanaume, alikufa, huwa ni lazima aswaliwe, isipokuwa kuna watu ambao si lazima kuswaliwa licha kuwa ni Waislamu. Mtu wa kwanza ni atiflu alladhi lam yablugh, ni mtoto mdogo ambaye bado hajabalighi, huyo haswaliwi na si madhambi kutomswalia, lakini pia ukimswalia pia ni sawa, isipokuwa sasa itakuwa ni sunna, ni mustahab, wala si lazima. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumswalia mtoto wake Ibrahim alayhi salam. Qalat Aisha radhiyallahu anha, mata Ibrahimu ibnu nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu 18 shahran falam yusalli alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud wa ghairuhu. Kwa hivyo ikiwa mtoto amekufa na akaswaliwa na akazikwa bila kuswaliwa, waliofanya hivyo hawajafanya makosa yote, lakini bora zaidi ni kumswalia. Bora zaidi ni kumswalia kwa kuwa pia ni sawa, na imethibiti pia Mtume ashiye kuswalia watoto wadogo. Wa pili ambaye pia si lazima kuswaliwa ni shahidul ma'raka, shahidu al-ma'raka, aliyekufa vitani, vita vya jihad. Huyu pia si lazima kuswaliwa, lakini pia akiswaliwa si makosa, lakini itakuwa ni mustahabu, si lazima, si fardhu kifaya. Kwa nini tunasema si lazima? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaswalia mashahidi wale maswahaba waliokufa katika vita vya Uhud. Baadhi ya watu ambao kuswaliwa kwao wanaswaliwa, lakini atakiwa baadhi ya watu wagomee swala hiyo, ni watu waovu. Mtu ambaye amedumu kwa maasi ya fulani, fajir, fasiq, asin. Mfano mtu ameleweka katika mtaa kuwa ni mlevi, Kupindukia na akaendelea kufanya hivyo mpaka kufa kwake. Ama mtu akawa ni mzinifu na akatambulika kwa tabia hiyo, kama vile siku hizi tunajua kuna baadhi ya wanaofanya hiyo kuwa ni kazi kabisa. Watu wanatoka wakienda kazi ya usiku, wengine labda ni askari wa usiku wa kulinda, yeye anatoka anaenda kazi ya nini? Ya kuzini. Wanawake, kuna wanawake wanafanya hivyo, kisha akawa sasa ametambulika mpaka akafa akiwa anafanya hivyo, na labda hata wakati mwingine afie huko kazini kwake, alafu sana aletwa anaswaliwa. Huyo ni lazima aswaliwe kwa vile ni Muislamu. Kuzini si dhambi la kumkufurisha Muislamu, lakini yatakiwa baadhi ya watu ambao ni qudwa hasana katika jamii, mfano kama imamu ambaye atakuwa ni imamu wa hapo maeneo na ni imamu ambaye anazingatiwa kuwa mashallah ni mfano mwema, na wengine wengi wagomee kumswalia. Aswaliwe na watu ambao ni wachache na pia watu ambao ni wa kawaida, lakini kuswaliwa ni lazima. Hivyo hivyo pia mulama wametofautiana kuhusu masala ya kumswalia tariku swala, na mnajua hii khilafu ipo tangu zamani, na sitaki niingilie khilafu hiyo, lakini kwa ufupi ni kuwa kuna wanaosema kuwa tariku swala anaswaliwa, hasa hasa akiwa yeye kuacha kwake swala huwa anaacha baadhi ya swala na anaswali baadhi ya swala, licha kuwa anajua kuwa ameacha kuswali, kwa hivyo amefanya makosa na madhambi, na jambo hilo alitakiwa afanye, lakini hivyo hivyo kama anavyofanya maasi mengine pia akafanya maasi hayo ya kutoswali. Sasa maulama wanasema kuwa akifa anaswaliwa, na kuna wale wanasema kuwa la, hafai kuswaliwa tariku swala kwa kuwa ni kafiri. Na masala hayo sitayazungumzia kwa sababu tushai kuyazungumzia mara kadhaa, lakini kwa ufupi pia jambo hilo latakiwa lizingatiwe. Na hivyo hivyo pia atakayezikwa kabla ya kuswaliwa pia anatakiwa aswaliwe, ingawa jambo hilo tulizungumzia jana, lakini kwa vile linafungamana na mada ya kuswali pia tunataja, lakini sitarejelea kwa sababu tulizungumzia jambo hilo jana. Hivyo hivyo pia aliyekufa sehemu ambayo ni mbali na sisi na penye alikufa huku pia hakuswaliwa, akazikwa hivyo hivyo. Huyo wa kwanza ni kuwa amekufa hapa penye tupo, lakini amezikwa bila kuswaliwa. Si tukaja tukaambiwa baadaye kuwa fulani amezikwa na hakuswaliwa, lakini ni hapa hapa penye tupo. Sasa utaenda paka kaburini kwake na tumswalie. Lakini ikiwa amekufa mbali na huko penye alikufa hakuswaliwa, pia hivyo hivyo tunamswalia, na haya yote tuliyazungumzia jana. Lakini kwa Muislamu ni haramu kumswalia kafiri yeyote ambaye ni kafiri ama ni murtad, ni haramu kwa Muislamu kumswalia mtu huyo. Mambo ambayo katika swala ya jamaa yanatakiwa zingatiwe, kwanza yatakiwa swala ya janaza iwe ni swala inayoswaliwa kwa jamaa. Hilo ni lazima, kama vile swala za faradhi hizi ambazo tunazoswali huwa ni kwa jamaa, pia janaza pia tukiwa tupo ni lazima iswaliwe kwa jamaa. Kuna baadhi ya Waislamu wanaweza wakashiriki penye maiti mwenzao Muislamu amekufa, lakini ukapata kuwa amejiweka pembeni pembeni, hawashiriki katika kumswalia. Ni madhambi Muislamu kufanya hivyo ikiwa kutakuwa hakuna wa kumswalia yule maiti. Lakini ikiwa kuna wale ambao watamswalia na watatosheleza ile swala, huyo hapati dhambi aliyojiweka pembeni, lakini amekosa thawabu nyingi ambazo tumezieleza. Na kuna wanaofanya hivyo. Lakini sasa wale watakaoamua kumswalia lazima mswalie kwa jamaa. Na kila idadi ya watakaomswalia inapokuwa nyingi linakuwa bora zaidi kwa yule maiti, kwa kuwa kuna matumaini makubwa ya dua zao kukubaliwa na yule maiti asamehewe madhambi yake. Na ni sunna wanapopanga safu kwa uchache ziwe ni safu tatu kuendelea mbele, kama wanaweza wakatosha safu tatu. Hata kama wanaweza wakasimama safu moja wote na ikawatosha, wajigawanye ziwe ni safu tatu. Hiyo ndio bora zaidi.
Na kisha ni nani ambaye ana haki zaidi kumswalia Muislamu anapokufa? Yule ambaye ana haki zaidi kumswalia Muislamu atakapokufa ni kiongozi wa Uislamu, an alwali au naibuhu au sultan au al-amir. Huyu ndio ana haki zaidi kutangulizwa kwa kumswalia maiti akiwa amehudhuria hayo mazishi, yeye ndio ana haki kutangulizwa. Na sababu ya kuwa ndio ana haki kutangulizwa ni hadithi iliyopokewa na Abu Hazim qala, anasema inni la shahidun, mimi nilihudhuria yauma mata al-Hasan, siku aliyokufa Hasan ibn Ali radiyallahu anhu. Faraaitu al-Husayn, anasema Abu Hazim ya kuwa faraaitu al-Husaina, nikamuona Husain ibn Ali radiyallahu anhu yaqulu li Sa'id ibn al-As. Al-Husayn akamwambia Sa'id ibn al-As, wa yat'anu fi unqihi, na kawa anamkonyeza katika shingo lake. Wa yaqulu, kisha Husain anasema taqaddam, tangulia, falaula annaha sunnatun, lau kama si sunna kwa wewe ni kiongozi ndio unafaa utangulie umsalie ndugu yangu, ma qaddamtuka, singekuruhusu utangulie umsalie, lakini kwa vile ni sunna, wewe ndio kiongozi na unatakiwa ndio umsalie, tangulia. Na huku anamkonyeza shingo lake. Wa Saidu, na huyu Said ambaye ndio anaambiwa atangulie amswalie Hasan, amirun ala almadinati yaumaidhin, yeye alikuwa ndio amiri wa pale Madina wakati huo. Wakana bainahum shay, ilikuwa kati yake na kati ya Hussein kuna sintofahamu, na si peke yake bali ilikuwa ni daula Umawiya wote, kidogo walikuwa wana tofauti na Hussein. Akhrajahu al-Hakim. Kwa ajili ya hadithi hii ndio Sheikh Albani akasema kwenye Ahkamu Janaiz ya kuwa kiongozi ndio anatakiwa atangulizwe kumswalia kama atakuwa amehudhuria pale, na kama siye na naibu wake yupo basi atangulizwe. Sasa ikiwa hakuna kiongozi wala naibu wake, sasa yule ambaye atakuwa na haki kumswalia ni nani? Atakuwa ni aqra'uhum likitabillah, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ummul Qauma, aqra'uhum likitabillah. Kisha akiwa wote wako sawa, itaendelea mpaka vile hadithi ilivyoeleza. Na haya masala ni masala ambayo ni muhimu kwa sababu kuna tofauti kati ya swala, kwa kuwa tumesema yule ambaye ana haki zaidi kutangulia kumswalia ni kiongozi wa serikali. Ni tofauti na nini? Ni tofauti na masala ya kumuosha na masala ya kumzika. Hapo huwa si kiongozi anatangulizwa, kuna wengine ambao wanatangulizwa, na inshallah tutakuja kueleza ikiwa muda utakuwa upo. Miongoni mwa mama ambayo pia ni muhimu nieleze, ambayo yanafungamana na masala ya kumswalia maiti kama alivyoeleza Sheikh Albani kwenye kitabu chake, ni kuwa ikiwa maiti ni wengi kiasi cha kuwa kuna wanaume wamekufa wengi na hata wanawake wamekufa wengi, tunawasalia wote kwa pamoja, ni sawa tukifanya hivyo. Lakini pia inaruhusiwa kuswalia mmoja mmoja mpaka tuwamalize, ingawa itakuwa ni dhiki, lakini tukiamua kufanya hivyo pia ni sawa. Na akataja hadithi ambazo zinaeleza mambo yote mawili yashaye kufanyika. Jambo lingine ambalo pia linahusika na masala ya swala ni kuwa maiti anaruhusiwa kuswaliwa msikitini. Ikiwa maiti Muislamu amekufa, mahala pa kumswalia yaruhusiwa kuswaliwa msikitini. Lakini bora zaidi ni maiti asaliwe nje ya msikiti, mahala ambapo pameandaliwa mahsusi kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuswalia maiti, kama ilivyokuwa zama za Mtume. Mtume alikuwa anapokufa maiti, kuna mahala ambapo Palikuwa pameandaliwa special mahsusi kwa kuwa ni mahala pa kuswalia janaza. Mmoja katika hadithi ambazo zinaonyesha hivyo Sheikh Albani amezitaja kwenye hadithi kitabu chake, hadithi iliyopokewa na Jabir radhiallahu anhu qala, alisema mata rajulun minna, alikufa sahaba mwanamume kati yetu, faghasalnahu, tukamwosha, wa wada'nahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam haythu tudha'u aljanaiz inda maqami Jibril, thumma adhanna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bisalati alayhi fajaa maana fasalla alayhi. Anasema walipomaliza kumuosha wakamweka mahala ambapo walikuwa kawaida wanaweka janaza, mahala ambapo palikuwa panafahamika kuwa makamu Ibrahim, makamu Jibril. Kisha baada ya kumweka pale, wakaenda wakamjulisha mtume kuwa sasa yuko tayari, na mtume akaenda na mtume akamswalia. Hadithi mpokewa na Imam al-Hakim na ni hadithi ambayo ni sahihi. Na Sheikh Albani ametaja hadithi nyingi tu za kutaka kuthibitisha kuwa masahaba walikuwa mara nyingi hawaswalii maiti msikitini. Ndio sababu kuna siku alikufa Saad bin Abi Waqas, kisha Aisha na wake za mtume wengine wakaambia masahaba na waliokuwepo katika mazishi hayo kuwa wawapelekee hilo janaza pia waliswalie msikitini. Sasa watu wakaanza kusema kuwa mbona wameingiza maiti msikitini? Ndio Aisha akaeleza kuwa mbona mnasahau haraka hivi ya kuwa mtume pia shehe kuswalia maiti fulani msikitini. Lakini ni jambo ambalo kwa sababu lilikuwa halifanyiki kwa wingi, likuonekana kuwa maswahaba na hata watu wengi walikuwa wanachukulia kuwa si sawa, ingawa kwa vile lilifanyika hata kama ni mara moja, hiyo yaonesha kuwa ni ruhusa yafanyika. Na mfano wake ni mfano wa swala ya Idi. Swala ya Idi watu walikuwa wamezoea kuswalia msikitini mpaka maulama walipotanabahisha watu kuwa ni sunna kuswaliwa swala ya Idi uwanjani, na ndio watu wakaanza kutoka uwanjani wakienda, mashallah, ikawa kuna shida shida pale mwanzo, mpaka watu wakaja wakaelewa jambo hilo, na sasa limekuwa ni mazoea na ni kawaida kabisa kwa nini watu wanaswali uwanjani. Sasa kwa hivyo baadhi ya sehemu ambazo watu bado wanaona kuwa maiti anafaa swaliwe msikitini na wakadhania kuwa hiyo ndio bora zaidi, wanatakiwa watu hao waeleweshwe ili wajue kuwa maiti anaswaliwa nje, hasa hasa ikiwa msikiti una mahala ambapo ni pazuri nje ya msikiti ambapo wanaweza wakamswalia maiti. Ni bora zaidi kufanya hivyo kuliko kuwazoesha watu kila maiti akija ni msikitini. Lakini ikiwa kuna dharura ya kuwa labda msikiti huo hauna mahala ambapo wanaweza kuswalia maiti nje, ama nje mahala penye wanatakiwa waswalie maiti pako wazi na mvua yanyesha, kwa hiyo itakuwa ni dhiki kwao na pia kwa maiti itakuwa si vizuri, basi itakuwa hakuna makosa kumswalia maiti ndani ya msikiti. Jambo lingine ambalo pia Sheikh Albani amesema kwenye kitabu chake hichi ni kuwa wala yajuzu as-salatu alaiha baina al-quburi, haifai kumswalia maiti katikati ya makaburi. Lihadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Anas alisema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yusalla ala al-janaizi baina al-quburi, Mtume alikataza maiti asiswaliwe katikati ya makaburi. Kwa hivyo inatakiwa tunapotaka kumswalia maiti, na kama tulivyosema alikuwa anaswaliwa kando ya msikiti, wala sitapelekwe makaburini alafu aswaliwe pale, hapana. Isipokuwa tunaswalia makaburini ikiwa ashazikwa tayari na hatukuhudhuria katika kumswalia, kwa hivyo tunataka kumswalia, tutamswalia pale pale kaburini kwake. Sasa hapa itakuwa tunaswali makaburini. Lakini ikiwa bado yuko kwenye janaza, anatakiwa apelekwe mahala ambapo si makaburini, aswaliwe nje ya makaburi. Hiyo ndio bora zaidi. Jambo lingine ambalo pia ni muhimu kulieleza katika masala ya swala ya maiti ni kuwa kumswalia maiti huwa kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike. Jambo la kwanza huwa ni kupiga takbir.
Na kawaida kabla takbiri ni nia. Kisha baada ya kuweka nia kuwa sana namswalia maiti na hii ni swala ya faradhi ambayo ni fardhu kifaya, ukipiga takbir ya kwanza hiyo huwa una soma Fatiha. Na hiyo takbiri ya kwanza unapopiga unaweza ukapiga takbira nne zikawa pamoja na ile ya kwanza zimekuwa ni nne, ama unaweza ukapiga zikawa ni tano, kwa ukapiga nne baada ile ya kwanza zikawa ni tano, ama unaweza ukapiga mwisho ni tisa iliyopokewa tisa. Kwa mtu akiswali mfano kwenye janaza akaona yule mama mpiga takbira tano, asije akamwambia subhanallah, sema subhanallah, jua kuwa imethibiti hiyo pia. Akipiga hata saba mwache mpaka tisa, hasa akipitiliza apige mpaka 10 huko, hasa hapo unaweza ukamwambia subhanallah. Chochote atakachokifanya ni sawa, ingawa kuna baadhi ya maulama wanaona kuwa sawa ni upige nne, kwa sababu hiyo ndio mara nyingi Mtume alikuwa akitumia, bali hata wengine wakadai kuwa hizi zingine zimefutwa, lakini Sheikh Albani amethibitisha ya kuwa yote ni sawa na hakuna makosa. Katika kitabu chake hichi, kwa atakayesoma atapata yote hayo yametajwa. Jambo ambalo pia maulama wametofautiana ni jambo la kuinua mikono unapokuwa unaswalia janaza. Sheikh Albani msimamo wake anasema kuwa yatakiwa mikono inuliwe kwenye takbira ya kwanza peke yake. Wa yushra'u lahu an yarfa'a yadayhi fi takbirati al-ula, na kisha akataja hadithi ambazo zimethibitisha hilo. Lakini takbira zinazofuatia haifai kuinua mikono kwa mujibu wa anavyoona Sheikh Albani. Lakini kuna baadhi ya maulama wanaona kuwa unaweza kuinua kwa takbira zote, na hii khilafu ni sawa na masala ya Idi. Katika Idi pia inatakiwa mtu ainue mikono kwa takbira ya kwanza, Allahu Akbar, ambayo ni takbiratul ihram. Kisha zile takbira zingine ambazo imamu anapiga baada ya takbiratul ihram inatakiwa sio usiinue mikono, na pia huu ndio msimamo wa Sheikh Albani. Lakini kuna baadhi ya maulama wanaona kuwa unaweza kuinua mikono pia kwa takbira hizo zinazofuatia. Kwa masala haya ni masala ambayo maulama wa sunna wametofautiana, na atakayekinaika na hili akafanya ni bora asione mwenzake amefanya bid'a, ajue kuwa ni masala ambayo ni khilafia na ni kati ya maulama wa sunna. Na sababu ni hadithi, ni kuwa hakuna hadithi ambayo imethibiti isipokuwa ni athari ya baadhi ya masahaba. Kwa hapo ndio sababu ya khilafu. Baada ya takbira ya kwanza tumesema ni Fatiha, na hakuna hadithi iliyothibiti sahihi ya kuwa usome dua istiftah. Kwa hakuna dua istiftah. Baada tu ya piga takbira ni a'udhu billahi bismillah, halafu Fatiha moja kwa moja. Baada ya Fatiha yaruhusiwa kusoma sura baada ya Fatiha, japokuwa inatakiwa iwe ni fupi, na hiyo Fatiha inatakiwa isome kwa siri. Kisha baada hapo napiga takbira ya pili, na baada ya takbira ya pili unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia ile salatu Ibrahimia ambayo huwa tunaitumia katika swala. Na kisha baada ya takbira ya pili na ukamswalia Mtume, unapiga takbira ya tatu. Na baada ya takbira ya tatu unatakiwa sasa uanze kumombea maiti. Kuna dua nyingi zimethibiti ambazo Muislamu anaweza akatumia kumwombea maiti, na yeyote katika hizo tutakazotumia ni sawa. Na ikiwa maiti ni mtoto mdogo, baada ya takbira ya tatu ni bora tuombee wazazi wao, tuombee wazazi wa huyo mtoto, sababu mtoto hana madhambi. Kwa hivyo hata tukimwombea msamaha itakuwa tunaomba kitu ambacho hakipo.
Lakini Sheikh Albani akasema miongoni mwa dua ambazo mtu anaweza kaziomba ambazo ni dua ambazo zinakusanya ile dua ambayo Mtume alisema alikuwa na kana idha salla fi janazatin yaqulu Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina. Ndani ya hiyo dua akasema wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana, kisha dua inaendelea. Kwa hivyo ikiwa huyu ni mtoto mdogo, na hii dua unaweza kutumia hata kwa mtu mkubwa. Baada ya kumaliza kumombea maiti katika takbira ya tatu, kisha sasa unapiga takbira ya nne, na takbira ya nne ukishapiga sasa ni kutoa salamu. Sasa maulama wengi wanasema kuwa ni bora kutoa takbira moja, yani salamu moja, ni bora kutoa salamu moja. Ingawa Sheikh Albani anaona kuwa unaweza kutoa salamu mbili kama unavyotoa kwenye swala. Na dalili ambayo ametumia ni hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala thalathu khilalin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafaluhunna, mambo matatu mtume alikuwa akiyafanya sallallahu alaihi wasallam. Tarakahunna nasu, mambo hayo watu wameacha. Ihdahunna, moja katika mambo hayo, ataslimu ala aljanazati mithlu ataslimi fi salah, ni kutoa salamu katika janaza kama unavyotoa salamu katika swala. Kwa katika swala kwa vile unaweza ukatoa mbili, pia kwa janaza pia unatoa mbili. Lakini hadithi nyingi zimethibiti ya kuwa inatakiwa utoe salamu moja. Mfano wa hadithi hiyo ni hadithi ambayo imepokewa na Abu Huraira radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla ala janazatin fakabbara alayhi arba'an wa sallama taslimatan wahidatan, akatoa salamu moja peke yake. Akhrajahu ad-Daraqutni wal Hakim wal hadith sahih, isnadu hasan. Kwa jambo hili njama ambalo pia Muislamu akiwa anaweza kafanya ili azoeshe Waislamu sunna hii, anaweza kafanya hivyo, atoe salamu moja peke yake. Lakini sasa hii ni kuwa inaruhusiwa kutosheka na salamu moja, lakini ukitoa mbili kwa mujibu wa hadithi ya Sheikh Albani ameitaja hapo pia ni sawa. Lakini pia Sheikh Albani amesema kuwa ni sunna kutoa salamu hiyo kwa siri bila kuinua sauti, pia wale walioko nyuma yake pia kwa siri. Kwa hadithi iliyopokewa na Abu Umama akasema thumma yusallimu sirran fi nafsihi hina yansarif, yani kisha anatoa salamu kwa siri kwa nafsi yake atakapokuwa na anageuka. Naam. Haifai kuswali swala ya janaza katika nyakati ambazo tumekatazwa kuswali, wakati jua linachomoza, wakati jua limefika katikati na wakati jua linakaribia kuzama. Si katika sunna, si bora kuswali wakati huo kuswali janaza. Lakini ikiwa kuna dharura ambayo inatufanya mpaka hatuwezi kuchelewesha, sasa hapo hakuna budi. Lakini hadithi imethibiti ambayo imepokewa na Uqba ibn Amir akasema thalathu sa'atin kana Rasulullah yanhana an nusalli fihinna au an naqbira fihinna mautana. Yani katika nyakati tatu Mtume alikuwa anatukataza kuswali na hata kuzika maiti zetu katika nyakati hizo. Hina tatlu'u shams, wakati jua linapochomoza, baziratan hata tartafia, wa hina yaqumu qa'imu dhahira, jua linapofika katikati, wa hina tadhayafu ash-shamsu lilghurubi, wakati jua linapokaribia kuzama. Na swala ambayo inakusudiwa hapa ni swala za sunna ambazo hazina sababu, lakini swala za faradhi unaweza ukaswali ikiwa labda umechelewa ikabidi wakati huo ndio umeamka mmekumbuka. Na pia swala ya janaza pia ni hivyo hivyo, ni bora usiswali ikiwa hakuna budi, lakini kama kuna budi ukiswali hakuna makosa.